Jamani, hodi hodi, jamani, humu ndani wifi yangu mpo? Hodi.
Jamani, asubuhi yote hii sijui nani anagonga kengele. Kumbe ni wewe wifi, karibu, karibu ndani za ulikotoka. Mbona mapema hivi, kulikoni? Kwema huko?
Jamani, salama salama tu huku nilikotoka ni kwema kabisa. Nimekuja kuwasalimia, nikasema ngoja nije asubuhi hii, labda nitakuta wote bado mpo hamjaenda kazini, na bahati nzuri nimekukuta wewe. Nina bahati kweli, wewe si upo lakini vipi kakaangu wa jambo na wanangu mashangazi zangu wapo au ndo washaenda shule?
Kwa usema kweli sisi hatujambo, tumeamka salama kabisa. Kakako kashaondoka kazini na mashangazi zako pia wameenda shule muda si mrefu. Ungewahi tu kidogo ungewakuta. Karibu keti, tusianze kuzungumza tukiwa tumesimama bwana. Karibu.
Asante wifi yangu. Nilitamani ningewakuta, niliwamisi kweli mashangazi zangu. Hivi wanasoma shule moja eh? Sasa hivi watakuwa wamekuwa wakubwa sana. Wanasoma wapi vile? Ah, na ada yao ndio ilikuwaga milioni 5 kama nakumbuka vile. Wanasoma shule nzuri sana. Yaani, nadhani huko watakuwa wanapata elimu nzuri sana kuliko sisi. Sisi baba yetu mwenzangu walivyotusomeshaga huko Kayumba huko, hatujui moja wala mbili, ila watoto wa siku hizi wanasomeshwa shule nzuri za gharama hadi raha.
Kweli kakako anajitahidi sana, amewapeleka kwenye shule nzuri. Kama ulivyosema ada yao sasa hivi sio milioni 5 tena, imepanda. Nadhani ishafika kwenye milioni 6 hivi. Baba yao anafanya kila namna ili waweze kuwapatia elimu bora na sio bora elimu. Si unajua tena sisi wazazi wao tulipata tu elimu za hapa na pale za kuungaunga, lakini tumefika hapa tulipo. Kwa hivyo inabidi tuwaridhishe watoto waweze kupata elimu nzuri, na inakuwa ni vizuri wakapata maarifa hapo baadaye na kuyatumia vizuri. Kwa hivyo anafanya kila namna ili watoto waweze kusoma vizuri. Si unajua tena.
Na ni kweli kakangu inaonyesha anawapenda sana. Yaani anawasomesha watoto wote wawili kwa gharama hiyo jamani. Kweli anajitahidi. Nampongeza sana kakaangu. Anafanya jambo zuri sana. Yaani anaingia gharama nyingi ili watoto wake wote waweze kupata elimu bora. Kweli amewaza mengi sana.
Sasa wifi yangu, mimi ngoja niendelee kuandaa chai. Nimetoka kuandaa chai ya kina Hasani pamoja na wanae, sasa washaondoka, inabidi niandae ya kwangu sasa. Na wewe kwa sababu umefika, ngoja nikaongeze kipimo na vitafunwa. Nisubiri dakika 2 tu, nitarudi hapa tukapate kufungua kinywa, si ndio jamani? Nakuja muda si mrefu.
Yaani huyu kakaangu siamini kabisa anayofanya. Kweli akili hana au ni kweli amerogwa? Mimi na imani kabisa huyu mwanamke atakuwa amemroga. Haiwezekani anawasomesha watoto wote wawili kwenye gharama kubwa hivyo. Hadi mtoto ambaye sio wake anamsomesha kwenye hela ya milioni 6, kwenye shule ya milioni 6. Anawaza nini? Hiyo pesa si angeipeleka sehemu nyingine akafungua hata biashara, akampeleka tu shule za kawaida. Hivi kwa nini anajipendekeza hivyo? Mimi nadhani huyu mwanamke atakuwa amemroga, si bure. Si bure kabisa. Sasa kwa sababu mimi nimeshafika hapa, nimesema nakuja tu kusalimia, lakini nimefika, nakwambia nimefika. Watakiona cha mtema kuni. Nakwambia ataachana na huyu mwanamke. Lazima amwache. Haiwezekani anateseka bila kujua. Lazima amwache huyu mwanamke aondoke na mtoto wake. Atuletee gharama ambazo hatustahili hapa.
Huyu wifi yangu sio kawaida yake kabisa kuja hapa kwangu mara kwa mara. Sasa sijui leo kitakuwa kimemleta kitu gani tena asubuhi yote hii. Sasa mimi nawaza, si atakuwa amekuja kwa shari au kwa amani? Yaani hata sielewi. Maana kama mume wangu alivyoniambia, wananipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kama hapa anaongea maneno mazuri yote, ila moyoni atakuwa tu ananifyonza. Walivyokuwa hawanipendi. Sijui kaja kufanya nini. Namwomba Mungu tu atusaidie kwa kipindi atakachokaa hapa niweze kuishi naye kwa amani. Maana hakawii kuanzisha fujo hapa. Maana anaonekana na mdomo mdomo kwanza. Sielewi kabisa. Asije tu akanivurugia ndoa yangu. Hicho tu ndo ambacho namuomba Mungu. Mama sijui yuko wapi. Yaani nina hamu tu ya kujua kwamba ni kitu gani ambacho alitaka kutuambia ile asubuhi. Mimi nina hamu ya kusikia surprise jamani. Mama, mama uko wapi? Yaani mimi ndo nina hamu mara mbili. Natamani kusikia tu sasa hivi. Ni surprise gani hiyo ambayo alitaka kutuambia asubuhi? Nadhani watakuwa huko jikoni ndio maana hawajatusikia tangia tumerudi.
Jamani mashangazi zangu, msharudi. Poleni na shule. Yaani mmeshakuwa wakaka wakubwa. Jamani kweli kakaangu amekuza.
Za shuleni.
Nzuri tu shangazi, shikamoo. Unayosema ya kweli hayo, kweli tumekuwa wakubwa. Mbona sisi tunajiona tu tuko vile vile tangia tulivyoonana. Hamna bana shangazi, maneno hayo.
Kweli kabisa, yani naongea maneno yangu kutoka moyoni. Yaani mmekuwa wakubwa sana. Si unaona hadi urefu tushalingana. Sasa hivi mtaacha kunisalimia. Maana watoto wa siku hizi ndio hivyo, mkisha kuwa tu warefu, mnaacha kuwasalimia ndugu zenu mkiwa mnajiona kwamba na nyinyi mmekuwa wakubwa. Jamani.
Shikamoo shangazi, tunafurahi sana umekuja. Vipi bibi ya jambo na babu? Tumefurahi sana kwa kuwa mmekuja kutuona jamani, hatujaona siku nyingi sana. Hayo maneno yako unaosema kwamba tumekuwa wakubwa sio kweli, na sisi tutakuwa tunawasalimia kila siku hata tukiwa warefu namna gani.
Marahaba Rajabu wangu, nilikumisi sana jamani. Yaani nimekuletea zawadi kibao kutoka kwa bibi yenu. Bibi yenu amewakumbuka sana na babu yenu. Kweli sijawaona siku nyingi. Yaani nyie kumbe mjioni, kumbe mmekuwa wakubwa. Mmeshakuwa wakubwa. Tatizo nyewe mama yenu na baba yenu hawaambii. Ila sisi hatujawaona siku nyingi, mmekuwa wakubwa sana. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwasalimia jamani, kwa sababu nilikuwa nimewamisi sana.
Karibu sana shangazi, tunafurahia uwepo wako, tunatamani ukae tu na sisi siku zote. Tunakupenda sana. Tunafurahi pia kwa zawadi za bibi na babu. Tunafurahi sana kwa kweli. Karibu sana shangazi. Kumbe wanangu mmesharudi shule. Mmerudi saa ngapi? Sijawasikia hata kidogo. Sisi mbona tumerudi muda mrefu mama? Wewe tu ndio ulikuwa utusikii, labda ulikuwa chumbani na tumekuita kweli. Ni kweli mama, sisi tumerudi muda kidogo. Tumeshaonana na shangazi, tushasalimiana naye. Lakini tunashangaa wewe haupo. Sisi ndio ulikuwa busy unajipara mama. Mamangu unavyopenda kujipara sasa. Sio ya kweli hayo wanangu. Mnayosema ni kweli, haiwezekani. Mimi siwezi kujipara na umri huu jamani. Siwezi tena. Najiandaa tu kawaida. Sasa sikilizeni, najua mna hamu sana ya kusikia nilichotaka kuambia asubuhi. Sasa jambo lenyewe ni hivi. Baba yenu amepanga kwenda kuwasomesha Kenya. Kwa hivyo mtakuwa mnasoma boarding. Je, mmependa hamjapenda? Mama, hayo ni ya kweli? Acha utani bana. Mama, hebu tuambie ukweli. Hayo wanayosema ni ya kweli? Ushatufanya tuwe na roho juu juu ujue. Sasa mimi nikiwa kama mama yenu, ni kwa nini niwadangaje? Na ukiangalia ni jambo la mafanikio. Siwezi nikawadanganya wanangu. Msubirini baba yenu atawahakikishia zaidi. Ila ujumbe ndio huo, atawaandaa kwenda kusoma Kenya. Mimi nadhani mtakuwa mmefurahi sana na hizi habari zitakuwa zimewashangaza sana, ila ni za kweli.